Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعة. ربنا سبحانه وتعالى يقول في محكم العزيز: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. Wajua Allah, sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajua Allah, nakuhusieni pia nami naihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ujanja, ibadallah. Sala na salamu Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma, kafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu mtume Muhammad bila kupunguza na akaufikisha kama alivyotaka mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka siku Mwenyezi Mungu alipomwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mpaka maneno haya Mwenyezi Mungu kuyateremsha kwa Mtume Muhammad. Manake Allah pale alipokuwa anapopataka basi palifika. Wanasaha al-ummata, huu umma Mtume Muhammad ameunasihi kwa mambo mengi sana. Alifahamisha mambo haya ukiyafanya utapata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kafahamisha haya ukiyafanya utakuwa umeingia katika sakhtullah, utakuwa umeingia katika machukizo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu sivyo hivyo, wa maha dhulma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyekuja kuondosha kiza cha maasi katika dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu walikuwa wanaishi wa imkanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla Mtume Muhammad hajafika au Mwenyezi Mungu hajamleta, watu walikuwa wakiishi katika kiza, katika shirki, katika kila aina maasi. Yote hayo aliyekuja kuyaondoa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasemaji katika wasemaji wakasema, falaulahu ma kunna wala baqina law ma kana Muhammad ma kunna fil islam wa ma baqina ala alhidayah. Lau kama sio mtume, Uislamu huu nani ambaye angeujua? Lau kama sio mtume, nani ambaye angejua qibla? Lau kama sio mtume, nani ambaye angejua usarabu wa maisha? Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa adh-dhulma. Kiza na kila kitu mtume aliondosha, na yote haya kuyafanya isipokuwa ni kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ja'atuhum al-aya qalu lan nu'mina hatta nu'ta ma utiya rusulullah Allahu a'lamu haythu yaj'alu risala. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Akimchagua huyu kuwa mtume, basi hakuna ambaye atakayelipinga hilo, kwa sababu hiyo ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyemchagua huyu kuwa mrefu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo amechagua Allah, huyu mrefu, huyu ni mfupi. Yote hayo makadirio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Allah, imma khutba yetu ya leo tutazungumza almudawamatu bi a'mali salihin, kuendelea kudumu na matendo ambayo yalikuwa mema. Lakini address ya aya ambayo leo tutaisoma, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Hii ndio aya yetu ambayo leo tutasoma katika hutuba yetu. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu, hakika wale ambao walimuamini Mwenyezi Mungu, ambao hawana shaka na Mwenyezi Mungu, wanaamini Mwenyezi Mungu kawaumba, wanaamini maisha yao yapo katika mikono yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaamini mambo yao yote hayaendi isipokuwa ni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina amanu, imeanza bitawkidi, hakika wale ambao walimuamini Mwenyezi Mungu, ambao hawana shaka katika imani zao. Alafu waamilu salihati, wakathibitisha imani zao kwa matendo. Yani hii imani inathibitishwa kwa matendo. Uweze kusema wewe muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumwamini, msikitini huji kusali, imani yako itakuwa ina matatizo. Uweze kusema wewe muamini Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa khair, Mungu amekupa neema, alafu wewe usimtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani yako itakuwa ina matatizo. Uweze kusema muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amekufungulia riziki, una biashara zako na kila kitu, inafikia mwisho wa mwaka mali yako ina nisab, ina kiwango cha kutolea zaka, alafu ukutoa zaka, imani yako pia itakuwa ina matatizo. Innal ladhina amanu, hakika wale ambao wameamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihat, imani zao zikathibitishwa na matendo yao. Uwezi wewe kusema muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesho ndio kinara cha kwenda kusimamia masala ya zina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yazni zani hina yazni wa huwa almu'min, hawezi mtu mwenye kuzini wakati ule anazini, ilhali tukio lile la zina analifanya ilhali yeye ni mu'min, huyo mtu imani yake itakuwa bado haijakamilika. Hii ndio tafsiri sahihi. Innal ladhina amanu, hakika wale ambao walimuamini Mwenyezi Mungu ni nyinyi Waislamu. Imani zenu mmeikubali Ramadhani, mkaichukua Ramadhani, mkaifunga, mkaimaliza Ramadhani. Na Ramadhani hiyo pia Mwenyezi Mungu alizungumzia katika maana imani. Sasa waamilu salihati, Ramadhani yako Ili iweze kuthibitika na ionekane imekubaliwa kwa Allah, ithibitishwe kwa matendo mazuri baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndio tafsiri sahihi wa Islam. Wa amilu salihat, imani inathibitishwa kwa nini? Kwa matendo. Abdullah ibn Mazani rahimahullah ana maneno yake anasema, walaysa al-iman bitahalli wala bikamal walakin al-iman ma qarra fi qalbi wa sadaqtahu bil a'mal. Imani si mapambo wa Uislamu, kwamba mtu amevaa kanzu kubwa, labda una segda kubwa kama ya kwangu, wa anta taqulu ana mu'min, unasema wewe mu'min. Taban unaweza ukasema wewe ni mu'min, lakini imani ikawa haijathibitika katika nafsi yako. Kuna mtu ambaye unaweza ukamwona alhamdulillah kwamba mtu akawa na kanzu nzuri, mtu amefuga ndevu nzuri, ukamwambia mtu kadha wa kadha, huyu ukamwona kabisa kwa maumbile ya kawaida huyu anaweza akawa muumini, lakini kwamba yeye ndio kila siku anapanga mipango ya kwenda kuwaibia watu. Imani haihukumiwi kwa mavazi ya mtu. Imani haihukumiwi kwa mwonekano wa mtu. Imani inahukumiwa kwa matendo ya mtu. Na ndio maana Allah akasema, kul imalu fasayara Allahu amalakum warasulu walmu'minun, kwamba mkifanya yale matendo yenu Mwenyezi Mungu atayaona, warasulu, na mtume pia matendo yenu atayaona. Leo hayupo mtume sallallahu alaihi wasallam, nani ambaye atakayesimama badala ya kuona matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi? Walmu'minuna, na waumini watakuona. Kwa hii misikiti wa Islam ndio itatuhukumu. Misikiti hii ndio tutamjua kwamba huyu ni mu'min au ama huyu si mu'min. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, imani yako itathibitishwa kwa matendo yako. Sasa Allah anaposema imani yako inapokuwa imethibitishwa na matendo yako, nini unakwenda kukipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu anasema inna la nudhi'u ajra man ahsana amalan, hakika sisi, Mungu anasema, katumia dhamiri ya wingi, inna, hakika sisi. Hiyo ndio kawaida yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu siku zote huwa anapenda kuwa na watu wema. Dr. Muhammad Ali An-Nabalis hafidhahullah anasema idha kana Allahu ma'aka faman alayka wa idha hafidhaka Allahu faman yadurruka wa idha kana Allahu alayka faman ma'aka wa idha takhalla Allahu anka faqad aslamaka ila aduwika. Siku zote Mwenyezi Mungu yupo pamoja na waja wake wema. Ndio maana anajisifu inna nahnu, hakika sisi. Sisi Mungu wangapi? Mungu ni huyo mmoja. Hiyo Mwenyezi Mungu anafanya ni at-ta'dhimu liibadihi salihin. Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha kuwatukuza waja wake wema. Acheni uchawa wa kidunia huu, uchawa wa mwanadamu anakwenda kumfanyia uchawa mwanadamu mwenzake, lakini wewe kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika sisi, Mungu anasema hatutopoteza malipo kwa kila ambaye atakayefanya vizuri. Ukifanya vizuri tu malipo yako utakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya vizuri tu jambo lako hilo Mwenyezi Mungu amelihifadhi. Ukifanya vizuri kila kitu utakikuta Mwenyezi Mungu amekihifadhi katika maandiko. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Mwenyezi Mungu anahifadhi matendo yenu yote Waislamu. Sasa katika jambo la kuwa jema na jambo zuri Waislamu, almudawamatun bi'amali salihin, lazima tuendelee kudumu na matendo yaliyokuwa mema. Limadha? Kwa nini tunadumu na matendo mema? Li'annahu la nihayatan, hakika mambo yalivyo hakuna mwisho wa matendo ya mwanadamu, illa biinqita'i min ajalihi. Mwisho wa matendo ya mwanadamu ni wewe kufa. Unapokuwa mwanadamu umekufa, maana yake mambo yako yote hayawezi kufanya nini? Kuendelea baada ya hapo. Kwa leo alhamdulillah, Waislamu kila mmoja amediriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaendelea kusema maneno haya kwa sababu masahaba wa Mtume Muhammad kanu yusahibuna Ramadhana sitata shuhur, masahaba walikuwa wanaushindikiza mwezi mtukufu wa Ramadhani miezi sita, wanakwenda wanauaga ile muwaddaa shahr Ramadhan, wao walikuwa wanauaga mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya miezi sita, wakifanya matendo ambayo hayapungui na zaidi yale ambayo walifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Kinachokuja kesho mwanadamu hukijui. Wa kam min sahihi mata min ghairi ilmi, hufikirii hata mwanadamu siku moja. Wa kam minan nasi yanamuna fil layl, Wangapi katika watu ambao wao wanalala usiku lakini wanamka asubuhi, wale waoshaji wanasema sogezeni huo mwili. Wa kam minan nas, wangapi katika watu unaojua wewe, yashtaruna thawban jadid, wananunua nguo mpya asubuhi, lakini jioni ikifika nguo inayokwenda kwa stiri ni nguo ya sanda. Hilo ulifikiria baada Allah. Ibada yako hiyo unaifanya wewe, unajiaminisha vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni lazima kila mtu mmoja aweze kuilinda ibada yake, kwa sababu yanayokuja kesho mwanadamu hayajui. Yakulu Imamu Hasan al-Basri rahimahullah, Al-Imam al-Hasan al-Basri ana maneno yake anasema, ibnu Adam, ewe mwanadamu, innama anta al-anfas, wewe mwanadamu ni pumzi tu Mwenyezi Mungu amekupa. Innama anta al-anfas, wewe mwanadamu ni pumzi tu Mwenyezi Mungu amekupa. Fa idha hubisat, ipo siku Mwenyezi Mungu pumzi yako ataiblock. Fa idha hubisat, ipo siku hii pumzi wewe mwanadamu unajudia nayo, una maasi Allah, ipo siku Mungu ataiblock hii pumzi. Sasa Hasan Basri anasema ilamu au faalamu, jueni kwamba siku Mwenyezi Mungu akiizuia hiyo pumzi, faalamu annakum qad inqata'a bainakum wa baina ma taktaribuna bihi ila Allah, ipo siku Mungu pumzi yako ataibloko hii. Mwenyezi Mungu siku pumzi hii akibloko, basi jua utakuwa umekatikiwa na kitu ambacho lau ungekitumia vizuri kingekupa nafasi ya kupata ridwanullah, kingekupa nafasi ya kupata radhi zake nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya tumeisoma, innal ladhina amanu, wale ambao walioamini, nyinyi Waislamu na muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnajua kabisa Mwenyezi Mungu anakuoneni Waislamu, mnajua kabisa yote mnafanya Mwenyezi Mungu ni shahidi. Waamilu salihat, sasa hizo imani zenu zithibitishe haya matendo yenu. Mungu hataki dhulma Waislamu, Mungu hataki kuona wewe unafanya nini? Ni dhulma. Mungu hataki maasi, Mungu hataki kuona wewe katika maasi. Baada Allah, utakapokuwa umekuwa mbali na haya, basi utakuwa umeithibitisha imani yako na kweli utakuwa umemuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah, al-Imam al-Basri, ana al-Hasan al-Basri rahimahullah anasema, inna Allah lam yaj'al li'amali al-mu'mini ajalan duna al-maut, Mwenyezi Mungu hajafanya au hajaweka amali za Muislamu ziwe zina muda fulani wa kuzifanya. Hasha wakalla. Mwenyezi Mungu hajamwambia Muislamu amwabudu Allah siku ya Ijumaa Waislamu. Mungu hajasema hivyo. Wala Mwenyezi Mungu hajamwambia Muislamu amwabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu hajataka hivyo. Inna Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu lam yaj'al li'amali al-mu'min, wa fi riwaya ay al-mu'minina ajala duna al-maut. Mwenyezi Mungu amemwekea muda Muislamu wa kusimama kumwabudu Allah ni wakati Muislamu utakapokuwa umekufa. Ukifa manake baada hapa kuna nini? Hakuna amali ya aina yoyote. Wewe utasubiri baada ya hapo kufanyiwa. Katika muda ambao uliokuwa hai, ni lazima tudumu na matendo mema na tudumu na ibada. Haya kuyafanya ndio yanakwenda kutengeneza ridwanullah, yanakwenda kutengeneza radhi zake Mwenyezi Mungu aturidhie sisi Waislamu. Leo angalia Waislamu, baada sisi Waislamu kuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini kinachotupata leo? Mitihani mingi sisi Waislamu tunaipata ni kule kuwa mbali na Allah. Na Sayyidina Ali anasema ma nazala bala'un illa bidhanbi wama dufiya anhu illa bitaubati. Mitihani haiwezi kuwakuta Waislamu isipokuwa ni mabalaa ambayo sisi Waislamu tumeyafanya ya madhambi. Wama dufiya anhu illa bitaubi, na hayo mabalaa hayawezi kuondoka isipokuwa ni lazima tumrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujue kabisa kwamba Muislamu katika siku zote, Muislamu katika maisha yake ni lazima aendelee kudumu na matendo yaliyokuwa mema. Wala inqadha shahru Ramadan, leo mwezi mtukufu wa Ramadhani umeondoka, Ramadhani imeenda zake, Ramadhani imekwenda na ripoti ya kila mmoja kati yetu. Imma hatujui Ramadhani yetu itakuwa imekubaliwa au kutokubaliwa, yote yapo katika ilmu Allah, katika ilmu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanazuoni walituwekea Alama za kujua kama huyu mtu kafanya vyema katika matendo yake ni pale aliposema al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah, akisema min alamati al-qabul al-ibada, alama ya mtu Muislam kujua ibada yako imekubaliwa au Ramadhani yako imekubaliwa, an yakuna al-abidu afdalu mimma kana, ni yule aliyediriki Ramadhani. Unatakiwa uwe ni mtu mpya, uwe ni mcha Mungu zaidi kuliko ucha Mungu wako uliokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama Ramadhani ulikuwa ukitoa sana, basi utoe sana katika mwezi ambao sio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ulikuwa unasali sunna sana, usali sunna sana katika mwezi ambao sio wa Ramadhani. Limadha? Lianna alibadata almutawasil, kwa sababu hizi ibada zinakwenda zinaungika Waislamu. Khudh minni mathalan, chukua mfano mdogo sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati nafsi imemfika Mtume Muhammad katika koo, nafsi ya Mtume inatolewa. Madha qala sayyiduna Muhammad, nini alisema Mtume Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema inna lilmauti la sakaratun, hakika kifo kina ulevi. Ibadallah, inna lilmauti la sakaratun, kifo kina ulevi. Hadha huwa nabiyuna Muhammad, huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahisi uchungu wa kifo. Ma baluka kaifa ana wa anta, mimi na wewe tuko tuna hali gani katika siku hiyo ambayo malakul mauti atakapokuwa ameingia nani, wewe unaanza kumkabili yule malaika, unalipi? Amali zetu ndo zimejaa unafiki, sisi ndo tumejaa kila aina matendo mabaya. Vijana leo, kwamba kijana leo mzinifu sana, anaonekana keti huyu ndo kijana wa mjini leo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Vijana wa leo unamkuta kijana ya subhanallah anakwenda kufanya maasi, anakwenda katika kijiwe chake, aonesha yule binti, mimi jana nimetembea naye na sivyo hivyo, mpaka nyuma ya maumbile nimemwingilia binti yule. Wewe umeogope Allah? Bala inna rabbahu kana bihi basira, Mungu anakuona yote ambayo unayafanya. Badilikieni ibadallah. Ramadhani iwe ni shule kwetu. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alafu waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, hii nafsi yako itazame kesho imetanguliza nini. Wazee wengi utakuta mzee yuradhi kumpigania mwanaye, wengine wameuza mashamba kupeleka watoto waende Marekani wakatafute maisha. Vijana wengine wamekwenda Marekani, subhanallah, wamekuwa na uza unga, wengine wamekuwa na mashoga, wengine kadha wa kadha. Hii kweli ifanye, lakini Allah anasema waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, hii nafsi yako itazame nini umetanguliza kwa maisha yako ya kaburini. Kesho umetanguliza nini? Al-Imam Ash-Sha'rawi rahimahullah ana maneno yake anasema ashiddatul ula, shida ambayo itakayokuwa ngumu na matatizo ya kwanza mwanadamu utaona mazito katika maisha yako ni ru'yatul malak al-maut, ni siku utapomuona malaika mtu wa roho katikati ya barabara. Mke wako ametaka kujifungua, anajua alhamdulillah, nimepata mtoto, nimepata kadha wa kadha, mke wangu nimemwacha Muhimbili na kwenda kutoa pesa benki nikamlipie, katikati ya barabara wa mauti unakukuta. Hili umelifikiria ibadallah? Waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad. Mungu anasema ujanja, itangulia nafsi yako, angalia akaunti yako, akaunti yako ya akhera umeiweka vipi? Kila mmoja katika sisi, inawezekana simu yako katika Tigo Pesa yako na milioni 1, milioni 2, milioni 3 au hata na milioni 10. Kila dakika utakuwa unaingiza password kutazama pesa ipo au hakuna. Unailinda hela yako kwa sababu unajua pesa hii ikiharibika maisha yangu mimi yataharibika. Sasa kama akaunti yako hii unaitazama na kila dakika, Mungu anasema waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad, hebu itazame nafsi yako nini imetanguliza kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ashiddatul ula, shida ya kwanza ni ashiddatu ru'yat almalakul maut, ni ashiddatu ru'ya, ni shida ya kumuona malaika mtu wa roho. Hii ni ngumu sana ibadallah.
Mmoja katika wasemaji anasema idha walaita umura an-nasa idha walaita umura an-nasi fa'lam bi annaka ba'daha mas'ul. Ukiyatawalia mambo ya watu, ipo siku watu watajiuliza nini umewafanyia. Wa idha hamalta janazata ila al-qubur fa'lam bi annaka ba'daha mahmul. Ukibeba majeneza ya watu kuyapeleka makaburini, jeneza la kesho la kwako ili baba. Sasa waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad, tazama nafsi yako nini imetanguliza kesho. Ashiddatu thani, shida ya pili ya mwanadamu, ashiddatu alghusl wal kafan. Hebu angalia ile tabu ya mwanadamu kuoshwa na kutumkizwa ndani ya sanda. Ile si tabu ya mchezo wa Islam. Baba yako ulompenda, mama yako ulompenda, mke wako ambaye unakaa naye kwenye kitanda, shuka moja mnajifunika naye, lakini Mwenyezi Mungu anasema wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Hebu jiogopeni hiyo siku ambayo nyinyi wanadamu mtarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ngumu sana hiyo Waislamu. Mmoja katika maulama anasema lailatani, ni usiku mbili hizi kwa mwanadamu, wallahi ashaddu, ni usiku ngumu mno. Na maulama wanasema ni usiku mbili hizi ni ngumu kuliko hata ule usiku mwanadamu kwenda kufufuliwa siku hiyo ya Kiyama. Wanasema na usiku wa kwanza ugumu wake ni usiku mwanadamu ambaye umekaa na furaha na watoto wako na mke wako, mnacheka usiku, mnafurahi, watoto wametoka boarding, baba unawaona unasema alhamdulillah, watoto wangu wamekuja. Lakini usiku huo haumalizi, utakwenda kuumalizia katika maswali ya kaburini. Hilo umelifikiria ibadallah? Kijana mwenzangu, hilo umelifikiria? Sasa ni lazima tudumu katika matendo mema. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, tudumu na matendo mema vijana. Vijana salini, vijana fanyeni ibada, vijana acheni mambo mabaya, hayawasaidieni hayo. Waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad, itazame nafsi yako nini imetanguliza kesho. Umeelewana? Moyo wako na Mwenyezi Mungu hapa msikitini uko vipi? Baada ya kufa utaliliwa na nani? Kuna watu wa Allah wakiondoka duniani, kuna watu wanasema afadhali huyu ameondoka shaitani huyu duniani. Wewe unakuwa na lipi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa ndugu zangu Waislamu, tujalile juu ya hayo. Shida hizo ni ngumu mno, shida hizo ni nzito sana. Na shida ya nne, maulama anasema ashiddatu dukhulul qabr wasualu baina almalakaini. Hem, niambie shida ambayo wewe utapokwenda kulala ndani ya mwana ndani, alfajiri yako itakuwa ni alfajiri wa nufikha fi suri fa idha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun. Alfajiri kukuamsha pale kaburini itakuwa ni kupigwa parapanda ndio unyanyuke kwenda kujua hisabu yako. Hilo umelifikiria? Hizo ni siku ngumu, yaumur rahib, ni siku za kutisha ibadallah. Lakini yote hayo Mungu anasema wattaqu yawman, ogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, kwa Mungu hurudi, kwa Mungu unarejeshwa kwa nguvu. Kwa Mungu wewe ndio leo, kesho kama kijana mwenzangu ni dalali, kesho una biashara ya kuuza gari la milioni 250, kumbe siku hiyo huimalizi baba. Sasa lazima kila hatua ukipiga mwanadamu utazame nafsi yako, nini umefanya, kesho nakwenda wapi, baada ya kesho maisha yangu yatakuwa vipi? Hiyo ndio maana innal ladhina amanu wa amilu salihat. Imani zenu Waislamu zithibitishwe na matendo yenu. Ijumaa si kwamba msikiti ujae Ijumaa tu, huu msikiti unatakiwa pia ujae hata baada ya Ijumaa. Mmoja katika Mayahudi ana maneno yake, anamaliza khutba ya kwanza hapa. Huyo Myahudi alizungumza maneno ya kiburi sana. Alikuwa anawaambia Waislamu, jambo la kwanza alisema, lau kana Muhammadun hayy, lau kana Muhammadun hayy, lau kama mtume angelikuwa hai mpaka leo, wallahi lan halla almashakilu kullu fil alam, hii dunia isingelikuwa ina matatizo. Akaulizwa bwana Myahudi, kwa nini unasema hivyo? Asema li anna Muhammadan kana hakimun adil, Muhammad alikuwa ni hakimu mwadilifu, alikuwa akiwaongoza watu, alikuwa akiwapeleka watu, alikuwa akiwachukua watu kwenda kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtume hayupo, Ambaye ametua kitu gani kimebakia mbele yetu ibadullah? Mwenyezi Mungu anasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, the best guidance. Unapozungumza kwamba uongofu uliokuwa mzuri, unapozungumza kwamba uongozi uliokuwa mzuri, mwanadamu ifate Qur'ani, na ndipo hapo utaangukiwa na maisha yako. Myahudi akamalizia kusema maneno yake akasema, the day which Muslim they will know their book. Nyinyi Waislamu siku mkijua maana ya Qur'ani. Huyu ni Myahudi anasema ibadallah, anasema the day which Muslim they will know their book. Nyinyi Waislamu siku mkijua maana ya Qur'an, that the day the Muslim they will dominate all over the world, ndio siku Waislamu dunia itakuwa katika mikono yenu. Mungu atawaletea nyinyi nusra katika watu wachafu. Zina zimetangaa katika mili yetu, liwafi, dhulma, unafiki. Lazima tubadilike. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tubadilike Waislamu, na hakuna jambo ambalo la kumbadilisha Muislamu kama Muislamu kudumu katika ucha Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya ibadallah innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Allahumma rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. Aya ambayo tumesoma Waislamu, innal ladhina amanu, hakika ambao wameamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihat, wakathibitisha imani zao kwa matendo yaliokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu anasema inna la nudhi'u ajra, inna la nudhi'u ajran, hakika sisi hatutopoteza malipo ya yule ambaye atakayefanya vizuri. Kwa kila Muislamu una haki ya kufanya jambo lako vizuri. Kila Muislamu ana haki ya kuilinda ibada yako, na ibada yako Muislamu inalindwa biamali saliha, kwa matendo yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumalizia khutba hii, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya suratul Maryam, Mwenyezi Mungu anasema fala ta'jal alayhim, amwambia Mtume Muhammad, fala ta'jal alayhim, Muhammad usiwaharakie hao watu, innama na'uddu lahum adda, hakika kila mmoja idadi ya pumzi zake mimi Allah ninazo. Fala ta'jal alayhim. Mungu anamwambia Muhammad usiwaharakie hao binadamu, wana nini hao wana? Wa kam min alafi almuslimin, wangapi katika maelfu ya Waislamu wallahi kutila, wameuawa. Ukiangalia Palestina usiku na mchana wanauawa Waislamu. Kijana mmoja mdogo sana, miaka 4, anahojiwa, anasema wewe dunia unaionaje? Anasema wallahi naona kama kuzaliwa duniani, naona kama nimeletwa kama katika shimo la moto wa Jahannam. Baba yangu mama yangu siwajui, ndugu zangu siwajui, nipo mimi kama nilivyo, na bado sina hakika ya maisha yangu hapa nilipo. Lakini hawa vipi hali zao? Man yansuruhum, nani wa kuwanusuru? Kila mmoja katika dunia anawakataa hawa watu Waislamu. Lakini Mungu alimwambia Muhammad, fala ta'jal alayhim, usiwaharakie hawa wavaa suti, wataka vikao vyao sana hawa, wataka kuzungumza masala ya reconciliation, wataka wazungumza kuhusu masala ya kupatanisha hawa watu, lakini unapatanisha watu gani hawa wanauawa usiku na mchana? Sasa Mungu anasema fala ta'jal alayhim, hawa Mungu anasema usiwaharakii Muhammad, la'allaka baqi'u nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, utajumiza wawaachie hawa, Mungu atajili nao, muda upo tu. Innama na'uddu lahum adda, hakika si vinginevyo kila mmoja idadi ya pumzi yake mimi Allah ninayo. Shahiqan wa zafir, ukivuta na kutoa Mungu anahesabu pumzi hiyo. Yaqulu al-Imam al-Ghazali rahimahullah, al-Imam al-Ghazali katika Makashifu al-Qulub ana maneno yake anasema, inna habiba min al-ahbabi mukhtalasu la yamna'u al-maut bawabun wala harasun, hakika kipenzi miongoni mwa vipenzi walioipenda hii dunia hutolewa katika dunia kama mtu anavyotoa unyoya katika kitumbua. Ibadullah, Shamona mtu ambaye anakula kitumbua, ukaona unywele unavyochomoa vile, ndivyo mwanadamu utatolewa katika dunia. Sifa ya umauti, la yamna'u al-maut bawabun wala harasun. Hii dunia au mauti hauzuiliwi na milango yako ya geti, haizuiliwi umauti na kamera zako, na wala umauti hauzuiliwi na walinzi wako. Wangapi marais unajua duniani leo hawapo? Walikuwa na walinzi, walikuwa na kadha wa kadha, walilindwa na mbwa, wakalindwa na binadamu, wakalindwa na kamera. Aliwezaje malaika mtu wa roho akaenda kutoa nafsi zao? Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo kubwa ni lazima tuendelee kudumu na matendo yetu. Kama tumesali ndani ya Ramadhani, tuendelee kusali, kwa sababu wajibu wa Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu amekuumba wewe na mimi, lakini malengo makubwa sisi ni kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ili nusra Waislamu ije na familia zetu ziwe za kicha Mungu, ni lazima tumshike Allah subhanahu wa ta'ala. Ili nusra tuingie sisi Waislamu na Waislamu tukae vizuri, ni lazima tufanye ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ili Waislamu mambo yenu yaongoke, ni lazima mdumishe sala. Siku Waislamu mkijua maana ya Qur'an, the day which Muslim they will know their book, shika maneno haya Waislamu. Siku mkijua maana ya Qur'an, na maana ya Qur'ani hapa ni kuheshimu maamrisho nini ya Qur'an, kuheshimu maamrisho ya Allah, kuwa mbali na makatazo ya Allah. Siku mkijua maana hii, Mayahudi wao wenyewe wanasema that the day the Muslim they will dominate all over the world, ndio siku Waislamu kila kitu chenu kitakaa vizuri. Na haya Waislamu hayawezi kukaa vizuri kama Waislamu hamkudumisha matendo yalikuwa mema. Mulkhasul khutba, innal ladhina amanu wa amilu salihat inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Kila ambaye atakayefanya vizuri na matendo mazuri, Mungu hatopoteza matendo yako. Utayakuta hata jema dogo la aina gani, utalikuta mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma li sahabati jalil minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar bin Khattab wa sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala sa'iri sahabati nabiyina Muhammad ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انصر اخواننا في فلسطين، اللهم انصر اخواننا في فلسطين، اللهم انصر اخواننا في فلسطين، واجعلهم نصرا عزيزا يا ذا الجلال والاكرام، انك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، واقيم الصلاه.